Rais wa Kenya anayefahamika kwa jina la Uhuru Kenyatta ametangaza kufungwa kwa mipaka katika nchi ya Kenya kwa mataifa ya Tanzania na Somalia kuanzia usiku wa kwanza katika siku 30 zijazo. Rais Kenyatta amesema kuwa ni madereva wa magari ya kubeba mizigo pekee ambao wataruhusiwa kuingia nchini Kenya baada ya kupimwa COVID-19 ama corona. Kama wakithibitika hawana basi wataruhusiwa kuingia, na kupatikana kuwa hawana ndipo wataruhusiwa kuingia. Amesema kuwa amechukua hatua hiyo baada ya madereva wa malori ya kubeba mizigo 78 raia wa kigeni kunyimwa kibali cha kuingia nchini Kenya baada ya kukutwa na virusi hivyo. Kenya aidha imeongeza muda wa marufuku ya kutoka nje kwa siku 21 zijazo hadi Juni 6 mwaka 2020. Kufikia sasa idadi ya watu walioambukizwa na virusi vya corona nchini Kenya imeongezeka hadi kufikia 830 baada ya wagonjwa wapya 49 kuthibitishwa kuwa na ugonjwa huo. Waliofariki kutokana na ugonjwa wa corona ni watu 50 baada ya wengine watano kufa. Rais wa Kenya pia ametangaza kuwa wagonjwa 17 wametolewa hospitalini walipokuwa wakipata matibabu. Aidha, hiyo ndio habari tumekuletea siku ya leo kwamba rais wa Kenya amefunga mipaka katika nchi ya Tanzania na Somalia, na amesema kwamba madereva wa malori sasa hivi wakitaka kuingia katika nchi ya Kenya watapimwa corona, kama hawana COVID-19 ndipo watakaporuhusiwa kuingia katika nchi ya Kenya. Tumeona vifo vya watu wa corona kwa sasa vimefikia watu 50 katika nchi ya Kenya. Ukiachana na hiyo basi tumeona visa mpaka sasa hivi ni 830. Hiyo ilikuwa ni nchi ya Kenya na habari tumekuletea ambapo rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amethibitisha kufunga mipaka katika nchi mbili, Tanzania na Somalia. Asante kwa kufuatilia. Tunachokusihi tu ni utudondoshee maoni yako hapo chini. Je, wewe kama ni mdau wa Kenya unashauri vipi serikali yako? Kama ni mdau wa nchi ya Uganda unaishauri vipi serikali yako? Pia kama wewe ni mdau wa nchi ya Tanzania tuambie unaishauri vipi nchi yako. Asante kwa kufuatilia. Tunachokusihi tu ni usubscribe. Bye bye.
Nikusihi tu fanya kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna mambo mazuri mengi sana tumekuandalia. Ila usisahau kulike na kucomment pale unapoona kazi zetu. Utafeli vipi?